Siku gani inashindana na nyani? Mimi nauliza Wamasai, ni siku gani? Iko siku? Hakuna siasa tunapiga hapa saa hii. Eh? Mbona tumefanya kazi mwaka moja, wanaume wanaanza kutetemeka, wanakimbia kwa kiwanja kwenda kuongea. Na 2017 ikifika watafanya nini? Mimi nataka kueleza jamii ya Masai, tafutia hawa ile mshipi ile strong ambayo watafungia longi yao 2017, kwa sababu hiyo watu tutanyorosha sawa sawa. Na sio, unajua hii siasa ya 2017 tunataka, unajua ni mzuri governor, hii maneno imetokea saa hii. Ndio sasa wanaume line sasa imeonekana. Unajua ni mzuri saa zingine vita ingie ndio ujue watu yako ni ngapi, watu wanakufuata ni ngapi. Usikae kwa ofisi ukifikiria watu yote ni yako. So ni vizuri maneno kama hii ikitokea ndio tujue laini ya wanaume iko wapi, tujue ile laini tunafuata. Hata wengine nasikia wako huko ati wameenda kuongea kupiga Kipsigis pande ile, na wengine wao kama sio kura ya Kipsigis hawangekuwa wabunge saa hii. Alafu anaenda huko kuongea maneno ya Kipsigis. Sio, unajua 2017 wanafikiri Kipsigis ni wale tu, ni kama ati wanafikiri ni mambuzi ya kufuatafuata hao. 2017 tutatafuta ile chupa ya Tusker na tupasue hiyo chupa, tunyoe wanaume vichwa haraka haraka waende. Sio saa zile unataka kura unakuja kudanganya Kipsigis. Ukishamaliza kura yako unaenda kupiga Kipsigis. Kipsigis iko na wanaume na wanawake kama mimi. Ati Tunai. Sisi Kipsigis, si mnaona mimi vile niko jameni? Si mnaona mimi vile niko? Mimi siku ile 2013 tulipiga kura na jamii ya Kipsigis kupigia huyu Tunai. Hatuwezi fuata tu mtu anatembea kama punda punda ama ile ng'ombe ikichukuliwa kwa auction saa hii kuuzwa, hakuna hata mtu ananunua, ni hiyo group ike pande ile. Lakini sisi tuliamua tunasimama na ile mtu ambaye ndio laingoni ya Masai na ni Ukundai Ole Tunai. Na 2017 ni Tunai tena kwa kiti. Watu wajipange 2030 na kwenda pande ile. Wacha kuletea sisi siasa. Tukifanyia wananchi kazi, ati ambulance. Ambulance kitu saa hii inafanya kazi, inasaidia wamama. Inasaidia wamama hapa. Hiyo ambulance wanapiga huko ni kama kutusi wanawake. Wanatusi wamama. Kwa sababu ambulance moja ya Narok County tunalipa shilingi 600,000 kwa mwezi. Mbunge ambaye amekaa pale anapiga hiyo ambulance anapata mileage na allowance ya over 600,000 per month. Na hiyo pesa anachukulia bibi yake na mtoto yake ndani ya nyumba. Sisi tukilipa ambulance ya shilingi 600,000 na inasaidia wananchi wote kwa constituency, iko shida gani? Iko shida gani? Mismanagement. Wameongea maneno ya kumismanage funds ya Narok County. Watu wasisahau katiba ya Kenya imepatia MCAs wa Narok County. Kama iko shida kwa budget ya serikali ya Narok, ni nyinyi ndio mko na power ya kuuliza sisi. Nyinyi ndio oversight. Wacha watu kuja kufanyia nyinyi kazi yenu huko. Na Tunai amepewa power na katiba ya Kenya. Kama unataka kutoa Tunai, wamesema wamepatia governor siku 14 aresign kwa kiti. Kama hawezi resign, ati tarehe 8 wanakuja hapa Narok kukuja kuingia kwa ofisi ya Tunai kwa lazima. Sasa hiyo sio ni wanaota ndoto? Si ni ndoto wanaota? Sisi watu wa Narok County tumesema Tunai apewe nafasi yake afanyie wananchi kazi. 2017 ikifika, wacha niwaambie nyinyi wananchi, mnatoa report form ya Narok County ya Tunai, mnasema barabara amefanya nini? Ambulance ameleta tick, shule amejenga tick, dispensary amejenga tick. Wanaume wanakuja kuambia nini sisi? Hiyo siku Tunai, hii kura inakuja, hata hatuwezi shindia hawa ile 35,000 tulishindia, tunashindia 100,000 na yani nakwenda juu kura ya wananchi. Na wananchi nataka kuambia hii siasa inaletwa saa hii ni ya kuharibia nyinyi, ni ya kuharibia wananchi wa Narok. Na mnafikiri tutakubali ati Narok County ibaki nyuma kama makaunti zingine zinaendelea mbele? Inawezekana? Mimi nataka kuwaomba, simama na gavana wa Narok ambaye amechaguliwa na nyinyi, afanyie nyinyi kazi. 2017 ikifika, wanaume waingie kiwanja, tunyoroshane siku hiyo, ijulikane nani iko wapi na nani iko wapi. Ama namna gani wananchi? Mimi sitakuwa na mengi, bado tutakuja kuongea kusema siasa. Lakini maneno ya Marenge saa hii, Marenge kusema sema hii na hii, hiyo tuache hiyo. Tuongee ile Lomon inajenga Narok County. Sio Lomon ya kubomoa Narok, ya kujenga county ya Narok. Sasa Wakipsigis wamesema niongee moja kwa Wakipsigis.